Tunataka tukamshukuru Mungu. Umwambie Mungu asante kwa sababu umenisaidia kufika hapa. Kwa wale wanaoenda kufanya mtihani, mshukuru Mungu. Na wewe ambaye form 1, natamani umshukuru Mungu. Alafu ndani ya kumshukuru Mungu, kama ulifanya vizuri vibaya, Mungu akakuwezesha tena ufanye vizuri. Mtu abudishe nyimbo nzuri.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Kwa wema wako, kwa maana Bwana zako milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema kwa wema, kwa maana Bwana zako ni milele yote, milele. Bwana, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema kwa wema wako ewe Bwana, kwa maana Bwana zako ni milele yote. Amina. Milele na milele. Amina. Bwana milele na milele. Amina.
Sema maneno haya, ee Bwana Yesu, ninakushukuru mpaka muda huu hapa nilipofikia. Ninasema asante Bwana. Ninajua wewe ni Mungu wangu na utanifanikisha, maana imeandikwa tukushukuru Bwana kwa kila jambo. Na mimi Bwana Yesu ninakushukuru kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi wa nne. Bwana umenisaidia, Bwana umenitetea, umeniepusha na magonjwa, umeniepusha na kila tatizo. Ee Bwana Yesu, nipe neema tena ya kufanya vizuri mitihani yangu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kile ambacho ulichokukusudia kwangu kikatimie katika jina la Yesu. Hebu mshukuru wewe mwenyewe Bwana Yesu, mwambie Bwana asante, mwambie Mungu asante. Paza sauti yako kumwambia Mungu asante. Mwambie tu Bwana asante kwa masomo. Hata kama umeferi, mwambie Bwana asante. Hata kama umefanya vibaya, mwambie Bwana asante. Jifunze asante. Mwambie Mungu asante katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Paza sauti yako, mwambie Bwana asante. Najua nitafanya vizuri tena, mitihani yangu itaenda tena, divisheni wangu itafanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante. Paza sauti yako, asante. Shukuru Bwana kwa afya yako. Mwambie Mungu asante kwa afya yako. Mwambie Bwana asante kwa afya yako. Katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Katika jina la Yesu Kristo hai.
Nyosha mkono wako juu, nyamaza. Baba, katika jina la Yesu, mikono hii ni vijana wako ambao wako hapa. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa ukitutendea miujiza mikubwa katikati yetu. Kuna watu Mungu wako hapa tangia mwaka mzima wamekuwa waaminifu, wameacha masomo yao kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Na amuru ile neema na ile baraka ambapo malaika uliwatokea kwenye mitihani yao katika kidato cha 4 na ukawatokea na wakafanya vizuri zaidi. Katikati yetu Bwana Yesu, asiwepo form 6 atakayefeli kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inawezekana kabisa yuko hapa na mwingine amewahi kukanyaga katika hiki chumba. Naomba Mungu usimwache kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa anapoenda kusoma, naomba akasome kimkakati. Malaika unayewatokea wakati wa mitihani, wakati ambapo lile pepo linalotia off katika kipindi hiki ninakichomoa katikati yao. Mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaondoa katika jina la Yesu Kristo roho ya off, roho ya mashaka. Jinsi walivyofanya vizuri kidato cha 4, na amuru Mungu kufanya tofauti kama jinsi ulivyowatendea kidato cha 4, tukapata zaidi nusu ya UKWATA, wakapata 1 ya 7, na ndivyo itakavyokuwa form 6. Ninakusihi Mungu, kati ya watu watakaofanya vizuri mitihani wakatoke mahali hapa Bwana. Ninakushukuru kwa sababu unaendelea kutenda miujiza mikubwa katikati yao kwa jina la Yesu Kristo mfalme hai. Yule aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa kichwa kinauma, mwenye ndoto chafu katika kipindi hiki cha mitihani asione tena hizo ndoto chafu katika maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya uwezesho. Yesu Kristo mfalme hai, wewe ndio Mungu wetu ajabu, utatenda mambo makubwa. Naomba ukamshangaze Mungu, kashangaze ufahamu wake na akili zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Sikiliza nikwambie, tusome kitabu kimoja hapo hapo uliposimama, kinaitwa Mwanzo 11 mstari wa 6. Hii inasemaje?
Mwanzo 11 mstari wa 6 anasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Bwana anasema Kule hawajasikia. Mwingine asome huku mwisho. Mwenye Biblia kwa nani?
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wayaanzao kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Bwana anasema Umelielewa hilo? Mwingine kule mwisho, mwenye Biblia kule mwisho. Katikati hapo mwenye Biblia.
Nitasoma.
Soma.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja
Bwana akasema watu hawa ni taifa kubwa
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia.
na lugha yao ni moja. Sikiliza nikwambie. Yaani Mungu hawezi kumzuilia mtu yoyote aliyeamua kufanya vizuri mitihani yake. Yaani mtu aliyekusudia, yaani Mungu hawezi kuzuia, hata shetani hawezi kuzuia. Yaani mtu ambaye aliyeamua kusoma kwa bidii, hamnaga mchawi wala mshirikina wala bibi wala wa kukuchukulia nyota brother. Mtu aliyeamua kwamba mimi nasoma, hakuna mtu anayekuzuia. Hakuna anayekuzuia. Acha kuondoa mawazo umelogwa. Mtu yoyote aliyeamua kitu chochote duniani kukifanya, hakuna kitakachomzuilia. Yaani kuna mchawi anakuroga mpaka yeye mwenyewe anasalimu amri. Anasema huyu dongo noma, alogeki. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani anakuchukulia nyota, anakuchukulia nyota, anakuchukulia akili zako, lakini bado unapasua, unasema huyu jamaa achukulie. Maana yake nini? Amechukua za kwako zimemsaidia yeye, na wewe akakubakizia zikakusaidia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ifikie hapo unaniroga mpaka wewe mwenyewe ushangae, lakini lazima uamue kufanya vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Punguza story. Form 6, acha kuchat usiku. Acha mambo ya simu, acha mambo ya kijinga. Focus na hicho kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Form 6 ikiwa basi, hebu jifunze kumshukuru hata jirani yako, mwambie mwanangu asante kwa kukaa na wewe, umenivumilia.
Amen.
Mwambie asante sana, maana nilikuwa nalala lakini umenivumilia.
Mwambie asante sana, asante. Geuka na huko, mwambie asante. Amekuwa pamoja na sisi. Tuwe pamoja tena vizuri. Wakati anakuja mwenyekiti, tupigie Yesu makofi.